Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji wangu ambaye umeungana pamoja nami katika siku ya leo, Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe channel hii kwa kubonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ya masomo na vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunavituma mahali hapa. Kumbuka Fellowship TV, Mungu ametupa neema ya kuwa nyumba ya faraja, nyumba ya amani, nyumba ya kutiana moyo, lakini pia sehemu ya kujifunza neno la Mungu kwa usahihi wake, lakini pia kupata mafundisho mbalimbali kwa njia ya watumishi mbalimbali ambao Mungu anatupa neema ya kuwa nao mahali hapa. Katika siku hii ya leo nitaenda kufundisha jinsi ya kushughulikia ndoto ambazo umeziota, jinsi ya kushughulikia ndoto ambazo umeziota. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia masomo yanayofundishwa mahali hapa, basi utakumbuka huko nyuma tumekuwa na masomo ya kuona kwanza nini maana ya ndoto, lakini pia tukaona aina za ndoto, lakini pia tukaona maana au fasiri mbalimbali za ndoto, na nikafundisha zile ndoto ambazo zimekuwa zikiwatesa watu wengi sana, na nikatoa fasiri ya hizo ndoto. Mfano, ndoto za watu wanaota wanakula chakula ndotoni, watu wanaota wanakutana na watu, yaani wanafanya tendo la ndoa ndotoni, watu wanaota wanarudi vijijini, watu wanaota wanafanya mitihani, watu wanaota wanapoteza fedha. Kwa ndoto mbalimbali ambazo Mungu alitupa neema ya kufanya fasiri, tumezifanya fasiri. Unaweza ukapata maana ya hizo ndoto kwa kurejea masomo ya vipindi vya nyuma ambavyo tumekuwa tukijifunza mahali hapa. Lakini kama una changamoto inayohusiana na ndoto, basi unaweza ukapiga simu kwa namba hii 0686916754. Mungu akubariki sana. Kwa tuanze somo letu kwa siku ya leo. Kichwa kinasema jinsi ya kushughulikia ndoto uliyoiota au ndoto ulizoziota. Jambo la kwanza litakalokusaidia uweze kushughulikia hiyo ndoto ambayo umeiota, jambo la kwanza linasema lazima ukumbuke kile ulichokiota. Lazima ukumbuke kile ulichokiota, yani lazima ukumbuke ndoto uliyoiota. Kwenye mabano, lazima ujue ni kitu gani umekiota. Sasa basi, kuna watu wanaota alafu wanasahau. Yani mtu ameota alafu anasahau kile alichokiota. Kusahau ulichokiota kunaweza kuwa kikwazo cha wewe kuishughulikia hiyo ndoto ambayo umeiota. Nitarudia tena, kusahau ulichokiota unaweza kuwa kikwazo cha kuishughulikia hiyo ndoto ambayo wewe umeiota. Maana yake hautapata kujua maana ya ndoto uliyoiota. Na siku hii ya leo nataka nikufundishe kitu hiki, si vibaya. Baada ya kustuka usingizini, kuchukua kalamu yako na daftari yako kuiandika ndoto uliyoiota itakusaidia baadaye, kwa sababu sisi wanadamu tuna mambo mengi sana. Yawezekana ukaota usiku, lakini kutokana na shughuli mbalimbali za kimaisha baadaye ukaja kusahau kile ulichokiota. Inawezekana pia shughuli mbalimbali, lakini pia inawezekana baadaye shetani akakusahaulisha tu. Kwa nini? Kwa sababu zake binafsi. Huko mbeleni tutaona kwa nini watu wanasahaulishiwa ndoto ambazo wamekuwa wakiziota. Ni muhimu kukumbuka ndoto uliyoiota kwa sababu ndoto imebeba mambo makubwa matano ya msingi sana. Ndoto imebeba mambo makubwa matano ya msingi sana. Yaani unapoota ndani ya ile ndoto panakuwa na mambo matano muhimu. Jambo la kwanza, ndani ya ndoto kuna kuwaga na mazingira ya ndoto. Ndani ya ndoto panakuwaga na mazingira ya ndoto, na wakati mwingine mazingira ya ndoto yanatumika kufasiri ndoto. Kuna ndoto zingine maana yake Tutaipata kwa kuyatazama yale mazingira ya ndoto husika. Kwa hiyo kwenye ndoto mtu anaweza akawepo mazingira fulani. Mfano, mtu anaweza akawepo mazingira ya kijijini kwao, mtu anaweza akawa mazingira ya shuleni, mtu anaweza akawa mazingira ya kanisani, mtu anaweza kuwa mazingira ya msikitini, mtu anaweza kuwa mazingira ya makaburini, mtu anaweza kuwa katika mazingira ya masokoni, mtu anaweza kuwa katika mazingira ya kwenye vyombo vya usafiri, ya stendi, stendi za mabasi, stendi ya treni. Mtu anaweza akawa kwenye mazingira ya airport. Hayo ni mazingira ya ndoto, tunaita mazingira ya ndoto kitaalamu. Lakini pia kwenye ndoto panaweza kuwa na muda au kipindi cha ndoto au majira ya ndoto uliyootea. Kwa ndoto inaweza kuwa na majira yake na kipindi chake na muda wake. Ingawaje baadhi ya ndoto huwa unakuta hazina muda, kipindi na majira. Ziko baadhi ya ndoto ambazo hazionyeshi majira ya hiyo ndoto, kipindi cha hiyo ndoto au muda wa hiyo ndoto. Lakini kuna ndoto zingine unakuta mtu ameota zinakuonyesha majira, pengine majira ya kiangazi, ni majira ya masika, kipindi pengine ni ya asubuhi, ni mchana, ni jioni. Kwa unaona muda pengine ni saa ngapi, unaona kabisa labda mtu inamuonyesha kwenye saa 7 mchana, majira ya mchana, ameota 1, 2, 3, anaota anafanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna ndoto zingine hazitakuonyesha muda, majira au wakati. Kwa hiyo ni vizuri ukakumbuka kile ulichokiota, kwa sababu wakati mwingine kwenye kipindi cha ndoto au kwenye majira ya ndoto au kwenye muda wa ndoto tunaweza tukapata kitu kitakachokusaidia katika maisha yako. Jambo la tatu, kwenye kila ndoto kuna ujumbe maalum. Kuna ujumbe maalum huwa uko pale. Yaani unapoota ndani ya hiyo ndoto huwa kuna ujumbe maalum ambao unasema na wewe. Ujumbe unaweza ukasema nawe kwenye biashara yako, ujumbe huo unaweza ukahusu kazi yako, ujumbe huo unaweza ukahusu maisha yako kwa ujumla, ujumbe huo unaweza ukahusu watu wengine wanaokuzunguka. Maana kuna watu wengine Mungu anawapaga neema ya kuonaga mambo ya watu wengine wakiwa ndotoni. Kwa kwenye kila ndoto kuna ujumbe. Lakini pia kwenye kila ndoto, ndoto inaweza kuwa na mshirika mmoja, lakini ndoto inaweza kuwa na washirika wengine. Mfano, unaweza ukaota huko wewe mwenyewe, lakini ndoto zingine ukaota zikakuonyesha kuna watu wengine ambao unashirikiana nao. Kuna watu wengine. Na ndio maana ukiwa unaota unakula chakula, lazima kwanza tuwatazame hao washirika unaokula nao chakula ni kina nani. Kama unakula chakula na watu usiowafahamu, maana yake wewe umeingizwa kwenye ushirika wa mapepo, kwenye ushirika wa nguvu za giza, kwenye ushirika wa majini, kwenye ushirika wa kichawi, kwenye ushirika wa waganga wa kienyeji. Kwa ni vizuri kukumbuka ndoto uliyoota, kwa sababu hii itakuonyesha kwamba uliota huko wewe mwenyewe, uliota huko na watu fulani unashirikiana nao kufanya mambo fulani. Itakusaidia kuweza kuishughulikia hiyo ndoto ambayo umeiota. Jambo la tano na la mwisho, kila ndoto ina lengo lake au kusudio lake. Kila ndoto ina purpose yake. Ndoto haijagi bure tu kwako, ina lengo lake. Na ndio maana Farao katika Mwanzo 41 mistari 7 ya mwanzoni, zile ndoto mbili alizoziota ambazo baadaye Yusufu anamwambia ndoto hizi zote zina maana moja. Zile ndoto zilienda zikiwa na lengo, zikiwa na lengo. Na lengo ni lengo gani? Watu waweze kujiwekea akiba kwenye miaka 7 ya mema, waweke akiba. Kwa kila ndoto ina lengo lake, ina lengo lake. Kwa ile ndoto ya Farao ililenga kuiponya nchi ya Misri, ililenga kuisaidia nchi ya Misri. Ndoto inapokuja kwako ina lengo, ina lengo. Sasa huko mbeleni tutaona, kwa sababu kuna ndoto zingine zina lengo jema na kuna ndoto zingine zina lengo baya. Kwa hiyo tutaona ndoto ipi inatoka wapi, ukiota vipi ndio utaona ya kwamba hii ndoto ina lengo baya au lengo Zuri au lengo jema. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kusema kwa siku ya leo, ni lazima ukumbuke kile ulichokiota. Kama unataka kushughulikia ndoto yako, ni lazima ukumbuke kile ulichokiota. Sasa tuwasaidie wale ambao yawezekana pale walipo wanapofuatilia somo hili wameota ndoto, yawezekana ndoto nyingi, au kuna mtu hata jana usiku ameota lakini amesahau. Lazima ufanye maombi, fanye maombi, fanya maombi, Mungu akukumbushe kile ulichokiota. Mwambie Mungu, naomba nikumbushe kile nilichokiota. Katika maombi ambayo unatakiwa ufanye ni maombi ya kufungua ufahamu wako, kwa sababu ufahamu umefungwa ili usikumbuke kile ulichokiota. Fanya maombi, nenda kwa watumishi mbalimbali ambao Mungu amekupa connection nao, unaowaamini, wale ambao unaona ya kweli huyu mtu anamtumikia Mungu katika roho na kweli. Mwambie Baba, naomba niombee ufahamu wangu uweze kufunguliwa, niweze kukumbuka ndoto ambayo nimeiota. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo unayenitazama hapa, acha nikuombee pale ulipo, acha nikuombee pale ulipo. Inawezekana umesahau ndoto uliyoota, na sisi tunataka tujue hiyo ndoto uliyoota ina maana gani. Lazima tuishughulikie. Hatutaweza kuishughulikia kama utakuwa umeisahau. Naomba niwaombee wale wote ambao wamekuwa wakiota lakini wamekuwa wakisahau kile walichokiota. Weka mkono wako kichwani na nitakuombea maombi haya kwa imani kabisa pale ulipo, na utapokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaombea ufahamu wa huyu mtu aliyefungwa na nguvu za giza, aliyefungwa na mapepo, aliyefungwa na majini, aliyefungwa na wachawi, aliyefungwa na waganga, ili asiweze kukumbuka kile alichokiota, kwa sababu anajua ndoto hiyo ni muhimu sana kwenye maisha yake, kwa sababu anajua ndoto tunazoziota zina connection na maisha yetu, zina mahusiano na maisha yetu. Sai kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua ufahamu wa huyu mtu, ninafungua ufahamu wake. Ndiyo, ninafungua huo ufahamu, huo ufahamu. Umekuwa ukiota ndoto kwa muda mrefu na umekuwa ukisahau kile ulichokiota. Hautasahau tena, hautasahau tena, hautasahau tena, hautasahau tena, hautasahau tena, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ninafungua ufahamu wake, ninafungua ufahamu wake, ninafungua ufahamu wake kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, chochote atakachokiota atakikumbuka, atakikumbuka kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ninyi mlioshika fahamu zake, ninyi mlioshika fahamu yake, kwa damu ya Yesu. Aya, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu. Ndiyo, achia sasa, achia sasa. Ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu. Damu ikomboe, damu isafishe, damu ikomboe, damu ikomboe, damu ikomboe, damu ikomboe, damu ikomboe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, inawezekana kuna mtu ananifuatilia sasa hivi na maombi haya tunapoomba hapa, yawezekana pale alipo pengine ameanguka chini, na kuna mtu anasikiliza haya ambayo tunayaomba mahali hapa. Msaidie huyo mtu kwa kuendelea kumwekea mkono wako kwenye kichwa chake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ninamkomboa, ninamkomboa, ninamkomboa. Huo mkono ambao amewekewa, nina connect kati ya mkono huu na mkono huo, na ninaachilia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zimfungue kwa damu ya Yesu Kristo, zimfungue kwa damu ya Yesu Kristo, zimfungue kwa damu ya Yesu. Ndio, anafunguliwa sasa hivi, anafunguliwa sasa hivi, anapokea uponyaji sasa hivi, anapokea nguvu sasa hivi, anapokea uwezo wa Bwana. Ndio, hatosahau tena kile ambacho atakiota. Kwa damu ya Yesu ninamkomboa katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekukomboa pale ulipo, na damu ya Yesu ingie ndani yako, ikusafishe, ikutakase, iachilie ukombozi katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Pendwa unayenitazama, Mungu akubariki sana. Tukutane katika sehemu ya pili. Je, unajua jambo la pili litakalokusaidia kuishughulikia ndoto uliyoiota? Tukutane mahali hapa katika siku nyingine na kipindi kingine kijacho. Mungu akubariki. Kama una changamoto yoyote inayohusiana na ndoto, piga simu kwa namba hii 0686916754. Mungu akubariki sana na amani ya Yesu iwe pamoja nawe.